Kwa jina naitwa Mwasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana. Na mimi nianze kwa kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu. Leo tumepata nafasi ya kutembelea makundi mbalimbali ya vijana ambao wamepata nafasi ya kushiriki mafunzo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia makundi ya vijana ambao wamepata kunufaika na mikopo ya halmashauri, makundi ya vijana walemavu ambao nao wanapata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu ya kujikwamua. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, na hii imetusaidia sana kama wabunge, kwa sababu tumeona yale ambayo tunayazungumza kule ndani huku mtaani yanafanyikaje. Wito wangu mimi nitautuma kwa sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa kwa vijana wenzangu, mambo tuliyoona ni makubwa, watu wanajifunza kufanya vitu, na uzuri serikali yetu imetoa nafasi kwamba kijana baada ya kujifunza wapewe kipaumbele kwenye ile mikopo ya halmashauri na hata kwenye mifuko ya uwekezaji, mifuko ya uwezeshaji iliyo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo ni wito kwa vijana wenzangu, tunapoona matangazo haya ambayo yanatoka ofisi ya Waziri Mkuu ya uwezeshaji, tuyakimbilie, tena tuyakimbilie kwa nguvu sana. Wengi waga tunafikiri kwamba ni masuala ya connection mpaka ujue mtu na nini. Hapana. Wale vijana tuliokutana nao kule ni vijana wa kawaida sana kutoka sehemu mbalimbali kwenye nchi hii ambao waliona tangazo waka-apply. Leo hii wamepata nafasi bure kabisa kwa ufadhili wa serikali, wanajifunza, na wakitoka hapo kuna uwezeshaji wanapewa ili waende wakaanze maisha yao kwa namna ambayo wanajitegemea. Kwa mimi ni washauri vijana wenzangu, tusilale, tuchangamkie haya matangazo na fursa zinazotolewa na serikali yetu, lakini pia tujiongeze. Amezungumza Mheshimiwa Keisha kwamba fursa moja ikipatikana basi tuone namna ya kuzalisha zaidi na zaidi ili tukapate fursa zingine. Lakini wito wangu wa pili ni kwa waheshimiwa wabunge. Kazi zetu sisi mojawapo ni kuishauri serikali. Mengi tuliyoona yanafanyika hapa, wabunge wenzangu wengi ambao ni wabunge wa majimbo au wawakilishi wa wanawake wameona na wengi wamependezwa na namna serikali inafanya kazi kwenye kundi hili muhimu sana la vijana. Kwa hiyo basi kupitia haya tuliyoyaona katika kuishauri serikali, kuishauri kwa namna ambayo kundi hili kubwa la vijana litazidi kunufaika, kwa sababu kundi hili ni zaidi ya 60% ya wapiga kura wetu. Kundi hili tusipolitendea haki, maana yake hata jamii nzima inakuwa na ugumu sana katika kuitendea haki. Kwa hiyo tulitendee haki, tulitetee. Hata zile fedha zinazokuwa zinatengwa kwenda kwenye ofisi ya Waziri Mkuu tuhakikishe zinatoka, na kama zinaonekana hazitoshi tusiongeze. Wito wangu kwa serikali, vitu vinavyotengenezwa hapa vina kiwango cha hali ya juu. Mimi mfano mzuri, tumechukua hivi vitu, tumenunua nguo waheshimiwa mbalimbali, tumenunua vitu vingi, vina kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo niombe serikali iongeze namna ya kutafuta masoko kwa ajili ya vitu hivi, ili basi wanapotengeneza vijana wawe na chain tayari ya moja kwa moja imeandaliwa, wanauza vitu vyao, basi tunajikwamua zaidi. Mimi nashukuru sana. Wito wangu kwa jamii, vijana hawa basi wakitoka kwenye mafunzo, jamii tuwapokee, tuwashike mkono ili na wenyewe wazidi kujiinua na kupata moyo kwamba jamii tuko pamoja nayo. Vinginevyo sisi kama waheshimiwa wabunge tuendelea kufanya kazi yetu, na mimi kama mwakilishi wa vijana nitaendelea kuwasemea, nitaendelea kufuatilia ili yote tunayopitisha kwa niaba ya vijana yanakwenda kutekelezwa kwa 100%. Asante sana.
Haya matangazo yawe kwa wingi zaidi, yani yawe yanatangazwa kwa ukubwa zaidi ili fursa hizi ziendee kwa vijana wengi. Lakini ushauri wangu kwa vijana, vijana wanapaswa kujiongeza. Kuna vijana wengine ambao tumekutana nao wamemaliza degree lakini wako hapa wanajifunza vitu kwa ajili ya kuongeza ujuzi na kuendana na mazingira halisi ya mtaani kwamba hakuna ajira. Sawa? Kwa tumeona juzi TRA wametangaza nafasi zile. Nafasi ni chache lakini waliojitokeza ni wengi sana kuomba zile kazi. Watu kama 8,000 9,000. Sasa unaweza kuona kwamba ni jinsi gani kwamba ajira hakuna hapa mtaani. Kwa ni namna ya wao kuanza kufikiria sasa mbadala wa hiyo kwamba ajira hamna, je, tufanye nini? Mimi nina rafiki yangu, mfano mzuri waga napenda sana kuutoa. Nina rafiki yangu ambaye yeye amemaliza degree pale Procurement and Supplies Management ya CBE. Sasa hivi ni mpika keki mashuhuri kabisa. Anaitwa Arabic Chocolate Cakes au Warda. Ni mashuhuri, amejiongeza, amejifunza kupika keki na tumeona hapa wapika keki, tumeona wapambaji. Haya mapambo nayaona hapa yamepambwa na watu ambao wamejifunza hapa kwenye watu wenye ulemavu. Kwa hiyo vijana waamke, watu wenye ulemavu waamke, waone kabisa kwamba mimi kuwa mwenye ulemavu haimaanishi kwamba wewe hiyo ni disadvantage. Hapana, tumia fursa yako ya kama binadamu mwenye akili timamu ambaye unaweza ukajiongeza na ukaona namna gani ya kujikwamua na kuondokana na umaskini ambao tuko nao. Asante.